Jana saa 3:30 asubuhi nilipigiwa simu na mjumbe wangu aitwaye Lazaro Kakamba kutoka Shana. Akasema, mwenyekiti, una taarifa? Kuna boko huku amekufa, na kisha wanasadikiwa watu wawili na wao wamefia maji. Kweli basi nikawa nimeondoka mimi, nikawa nimekuja mpaka hapa. Baada ya kufika hapa nilimkuta mjumbe wa serikali huyo na nikamkuta mtu mmoja anaitwa Joshua maeneo haya, na operator mmoja anayepandisha maji kutoka hapo anapandisha maji kwenda kwenye tanki. Basi nikajaribu kuongea nao, aliyenieleza alichokipata alinieleza yule anayepandisha maji kupandisha huku juu, yule operator akaambia usiku wa kuamkia jana majira ya saa 3 alisikia mlio wa bunduki ukilia ndani ya maji, maana wao wanaishi maeneo ya hapo. Baada ya kusikia hapo, kisha akasikia kelele nyingi, naomba nisaidiwe, tusaidiwe, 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 lakini hakutoka. Na baada ya hapo asubuhi, kwa maelezo yake, wakati anaendelea kufungua maji kule, ndio akaona huo mwili wa boko ukielea ndani ya bwawa hili. Baada ya hapo, yeye ndiye alimpa taarifa yule bwana Joshua. Sijajua Joshua ni nani. Baada ya hapo ndo mjumbe wangu akapata taarifa kutoka kwa huyo ambaye operator mwenye anayepandisha maji. Nikawa nimefika hapo. Kwa hiyo maelezo niliyapata hayo kwamba alisikia mlio ukipigwa wa bunduki ndani ya maji na kisha mayowe makubwa ya kiomba watu wawili wakiomba msaada wasaidiwe.
Asubuhi yake tulikuta ni kiboko tu amekaa pembeni ameshakufa, ila husika haonekani, na baadaye tukaona mitumbwi pamoja na ndara.
Tuko katika mazingira ya bwawani hapa, sisi wananchi tunaoishi katika makazi haya tuna mashaka makubwa kwa ajili ya uwindaji wa boko kwa ajili ya kutuzuru sisi wananchi. Kwa hiyo ninaomba serikali mtusaidie, kama mnatutoa basi tutoke kwa wakati ili tuepukane na hizi hasa.
Jeshi la Zimamoto hili nawaagiza kuanzia sasa wakae hapa mpaka ipatikane, kama ni mwili mmoja, ni miili miwili iko huko, mpaka ipatikane huo mwili ambao mwenyekiti amesema hapa zilisikika sauti za watu wawili wakiomba msaada. Ipatikane hiyo miili kwa sababu ni jukumu walilokabidhiwa. Kwa hiyo wananchi wasiingie kwenye manunguniko, wasiingie kwenye malalamiko ya kuilaumu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya watu kuto kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo kuanzia sasa watie timu hapa mpaka watakapothibitisha huku aidha hakuna mwili ama wameuopoa huo mwili. Hiki chanzo wananchi ni marufuku kuingia kwenye hiki chanzo kufanya shughuli yoyote ile. Na imani hata hawa ndugu au huyo ndugu ambaye ametangulia mbele ya haki, vifo vingine vya kizembe, samani mtanisamee, lakini hiki chanzo asingeingia huku. Kweli unawinda boko kwa kutumia mtumbwi, mtumbwi ambao boko anaweza akaupindua muda wowote. Kwa nje na hayo mambo ya kuingia huku kufanya shughuli yoyote, iwe ni ya uvuvi, iwe ni shughuli ya aina yoyote, hata kuokota kuni huku, kukata mti, hairuhusiwi, ni marufuku. Na sisi serikali hatuwezi kuvumilia wananchi wapoteze maisha kizembe. Kwa Mheshimiwa Diwani, unisaidie kwa Mheshimiwa Diwani wa Misunkumilo, mwenyekiti wa mtaa huko hapa, mnapozungumza na wananchi wetu waambieni tusioneane muhali. Muhali kwa maana ya kuogopana kwamba nikikwambia utanuna ama utakasirika. Hapana.